Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa nchini imesema kuwa uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe umemaliza muda wake tangu Septemba 14 mwaka 2019 na hivyo ulipashwa kufanya mkutano wa kuchagua viongozi wengine. Barua hiyo iliyosainiwa na naibu msajili Sisty Nyahoza imekitaka chama hicho kieleze sababu ya kwa nini kisichukuliwe hatua kwa kutokufanya uchaguzi wa viongozi wake na kukitaka kutoa maelezo hayo kabla ya Oktoba 7 mwaka 2019 majira ya saa 9:30 mchana. Kwa mujibu wa katiba ya chama hicho inaeleza kuwa kila kiongozi wake atakaa madarakani kwa muda wa miaka 5 na mkutano mkuu wa chama utafanyika kila baada ya miaka 5, ikiwa jukumu kuu ni kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama na kwamba kiongozi yeyote atakayeshindwa kufanya vikao vya kikatiba kwenye ngazi husika atakuwa ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Aidha, barua hiyo imeeleza kuwa licha ya chama hicho kumwandikia barua msajili wa vyama kuwa umesogeza mbele tarehe ya kufanya mkutano huo, lakini sababu hizo zimeonekana kutokuwa na mashiko kwa kuwa hawakubainisha sababu za msingi pamoja na ushahidi.